Atakayenisaidia katika lugha ya ishara ni Millicent Randa. Tunaanzia kule Ol Kalou, ni kwamba viongozi wa kisiasa kutoka chama cha DCP sasa wanadai kuna njama ya kuwatia uoga uchaguzi mdogo wa Ol Kalou unapokaribia. Wakizungumza baada ya mbunge wa EALA Kanini Kega kuandikisha taarifa kuhusu tukio la kushambuliwa kwake hapo jana, wamesema kamwe hawatayumbishwa kuwa watalinda kura za mwaniaji wao. Mpeperushaji wa tiketi ya UDA Samuel Muchina, hata hivyo, amepuuzilia mbali tukio hilo akisema ni kujitafutia huruma. Anavyoarifu Alan Ochanda, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amesema zaidi ya polisi 1,000 watatumiwa Ol Kalou kuhakikisha usalama.
Japo kampeni za uchaguzi mdogo wa Ol Kalou zilitamatika jana Jumatatu, nyuzi joto za siasa bado zi juu, huku wana DCP sasa wakidai kulengwa na asasi za usalama ili kuwatia uoga uchaguzi huo mdogo unapokaribia. Tukio la Jumatatu jioni ambapo mbunge wa EALA Kanini Kega anadaiwa kuvamiwa na gari lake kuharibiwa na watu anaodai ni maafisa wa usalama, wanasema ni kifumbua macho.
Our opponents who are in government have sensed defeat in Ol Kalou. They now want to intimidate us who have been campaigning in Ol Kalou so that we are cowed, we don't participate in observing this election. It must be a team that is operating parallel to the established police force.
The biggest threat ya free and fair election in Ol Kalou and in the general election is plainclothes police officers.
Tukio hilo linawadia siku moja tu baada ya kundi la Linda Mwananchi kushambuliwa na dereva wa gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata kujeruhiwa na risasi ya mpira. Mpeperushaji wa tiketi ya UDA katika mchuano huo Samuel Muchina, hata hivyo, amepuuzilia mbali madai hayo akisema ni njama ya kusaka huruma dakika za mwisho.
It is reverse psychology because we have won. There is no doubt it's there for everybody to see.
Tayari maafisa wa DCI wameanza uchunguzi kuhusu kisa hicho. UDA na DCP wanapolumbana, tayari matayarisho ya uchaguzi huo mdogo yamekamilika, huku Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja akitangaza kutuma Ol Kalou zaidi ya maafisa 1,000 siku ya uchaguzi.
We have a minimum of 2 police officers per every polling station. Their work shall be to safeguard the voting materials, the voting process itself, while offering adequate security at each and every polling station. They are led standby teams deployed at all polling stations. They comprise of not less than 14 officers at each and every polling station to ensure steadfast and robust security coverage.
Wakazi wa eneo la Ol Kalou wanapoelekea debeni siku ya Alhamisi, mrengo wa DCP umeapa kutotikisika, ukisema kuwa shambulio dhidi ya mbunge wa EALA Kanini Kega siku ya Jumatatu ni kufumbua macho kuhusu mpango wa kuhitilafiana na uwazi wa zoezi hilo. Alan Ochanda, KTN, Oljororok County.